Alafu kuna hawa watu wamezoea kutoa sadaka ya chwani finje kanisani. Wacha niwaambie chenye kitawakuta. Kuna jamaa alizoea kutoa 50 bob kama sadaka every Sunday, hangetoa pesa zaidi ya 50 bob. Sasa siku moja alienda church akiwa na noti mbili, moja ya chwani na ingine ya dhao. Sasa ile time ilifika ya kutoa sadaka, akaidha, unajua kuna ile unaingizaga mkono kwa mfuko, unachagua tu pesa iko kwa mfuko. Akachomoa chwani yake na akaangalia hivi, akaona yenyewe ni chwani, akaishika vizuri sana. Sasa nikupeleka pale mbele kutoa sadaka. Kidogo kidogo hapo nyuma akasikia amegonga gongwa, wewe, akapewa dhao. Kumbe aliangusha ile dhao yake. Kuangusha akapewa hiyo dhao, akasema kai, huku watu wanatoa sadaka mingi, dhao. Akapeleka zote mbili. Sasa venye alipeleka zote mbili, kumbe jamaa alimpea aende juni yake ameangusha juu, unajua hawezi iba juni church. Sasa alimpea tu ngiri. Jamaa akaenda akatoa finje yake na hii sadaka ingine amepewa ya ngiri, akatupukiza kwa chondo ya sadaka. Sa after kutoka church akakuta yule jamaa, akamwambia, "He, ndugu mũrũ wa ithe witũ, kai unatoa sadaka ya ngiri?" "Hey, oh, we, hiyo ni wewe ulikuwa umeangusha." Kai, ni kuangalia kwa mfuko akakuta ni ile ilikuwa yake. Jamaa alipiga nduru. Kwa hivyo msizoee kutoaga chwani, zoea kutoa pesa mingi. Umefanya kazi the whole week, alafu Sunday unapelekea Mungu kachwani. Surely na unataka ati baraka. Ai, to upgrade.